Tuongelee history ya kinanga Susan na Senje. Susan na Senje. So there's this girl, you remember you guys niliwapostianga ile video pale nikisemanga yule msichana ako Saudia, amezaa na Black Saudi, but anataka kurudi nyumbani but haiwezekani kurudi na mtoto. Let me tell you a little bit of a story. Okay, I have this story of one of my friend in Lebanon. But yeye ameoleka. I'm sorry baby guy to bring this story hapa. But sasa yeye alikujanga Lebanon na working visa. Na as long as umeenda mahali na working visa baby girl, I don't know which place, you understand? But hiyo mambo ya kusema una have mtoto ama una get married huko, you have to change things. That's what utapata wasichana wengi Lebanon wamepata watoto, wako married, yani wameoleka ile ya come and stay, but hawajafanya ile process ya married ile mzuri, you understand? And the moment umeoleka Lebanon ama umeoleka Gulf na umerudi Kenya baby girl, sio rahisi kurudi tena huko, you understand? But vile nini Suzana anasema eti oh, kama wewe ulizaa, tulienda huko kufanya kazi, hatukwenda kupanua miguu. Baby girl, I know tulienda kule kufanya kazi, hatuenda kupanua miguu, but when love knocks your door, you won't even say no. Tuseme tu maybe Suzanne yeye ni yule mtu mwenye ako ndani kwa nyumba sana, hajui, you understand? That's why I used to ask myself, yule mwenye alipata mtoto huyo ni kemboi ama ni mtu mwenye ako kwa contract, you understand? Maybe kama ako kwa ni kemboi, probably maybe alipata nje nje, you understand? But huwezi kuwa kwa contract upate mtoto na umekaa hapo ndani. Yes, that means dem alikuwa kemboi, you understand? But hii mambo ya kusema tunaanza ku point fingers to people like, oh, kwani umepata mimba? Oh, that's one thing imeisha na wakati. Saa hii mtu akipata mimba tunamsikiliza story yake. Saa hii mtu akizaa mtoto tunamsikiliza story zake, tunasema ah, huyu amepata mimba, ametuelezea hivi na hivi. Sasa sisi wenye hatuna mimba to learn, you understand? Sio kuja hapa kusema eti oh, tulienda Gulf kufanya kazi, tumeenda kupanua miguu. We know that and everybody knows that, you understand? But saa zingine love ikinock baby girl, you can't even think twice, you understand? But my own opinion, huyu demu yeye hakuwa na ubaya, you understand? Yeye anaboeka, ana feel vibaya ya kwamba nini, akizaa mtoto haizi enda na yeye, you understand? And the way they say tukizaa mtoto na Mwarabu mgani huwezi enda na mtoto kwenu. Lazima kuna ile way, you understand? Na kuna ile way na kuna ile duration yenye unafaa ukae ndio upate hizo makaratasi. Sasa yeye huyu mwenye amepata mtoto ni kama ya kwamba hataki kukaa hiyo duration mingi, si ati hana option, walimpea option. Na mtu mkwenda amekuja hapa anaona hiyo option maybe alipewa iko very difficult for her to follow, kwa sababu ameacha watoto nyumbani Kenya, and akiona the more anakaa hapa akingoja hiyo option alipewa, it will take time, you understand? And sometimes we always think like maybe atarudi nyumbani aache mtoto, at the end of the day mtoto yani itafeel aje, yani mtoi alafu I feel more emotional, you understand? And the way she was actually stating ya kwamba baba ya mtoto anasaidia mtoto, it's okay, you understand? But sasa sisi wenye tunakuja hapo tunaanza kumpoint fingers, tuache. This thing has already passed with time, you understand? Sasa sisi tunaekelea macho watu wenye hawana mimba ama watu wenye hawajazaa watoto huku Gulf wa learn from that. But mambo ya kusema eti tulienda kufanya kazi tuache kupanua miguu, come on guys, it has passed with time, you understand? Sasa time iliisha. You know, sasa kila mtu they are doing their own thing. Enda Lebanon utapata vile watu wana get married, you understand? Mtu ameacha tu watoto watano nyumbani na ame get married Lebanon, you understand? But yeye hayuko ready ku lose mwenye ako naye hapa sasa kwa sababu anataka kurudi nyumbani. She's taking her own time. Utapata wasichana wengi nini Lebanon wameanza zile processes za ku have those legit papers. You understand? Kama ulikuja na work visas, kuna zile ma process unafanya, mara utumanishe passport yako nyumbani huku Kenya, sijui waifanyie nini, you understand? Irudi tena, ni process na ni money, you understand? That's the only thing mimi najuanga Lebanon. So utapata watu wenye ndio si kila mtu mwenye alikuja Gulf alikuja na work visa. Unless maybe ulienda Dubai ama jiji Qatar na visiting visa, but Saudia na Lebanon probably I know a lot of that tunafanyanga ni tunaendanga na work visas. Na ukienda na work visas ukifika huko baby girl, things you have to concentrate on work visa. Understand? Hauwezi fika huko na work visa alafu unaenda ku get married, you cannot. Understand? But we know sometimes we get ourselves in those situations. That's why we are here to learn. Amekuja hapa na option. Na mtu mwenye anajua atamwambia nini? Unafanya nini? Fanya hivi na hivi. Na huyo dem pia yeye anajua. Sisi tunakuanga na embassy. Ataenda kwa embassy aseme we, mimi niko na mtoto hivi na hivi. Na embassy itajua alikuja na work visa hivi na hivi. But kuna kuwa na ile option wanampeanga. Si ati deportation peke yake. Kuna kuanga na zile option wanakupea.
And the option mimi naonanga ile Lebanon, ile ya kwamba unapatanga consulate ama hiyo embassy anakuambianga nini, you have to send back your passport nyumbani, waipeleka I don't know wapi kwa zile foreign affairs huko, is that nini, there's that visa unaweza kupea, alafu wakileta kwa hiyo passport yako, then you do what? Kuna tu vile wanatengeneza. I don't know, for me I've never tried, but I've seen a lot of girls wakikuwa Lebanon wakido what, wakido all those things. Sasa tuache ku point fingers about this girl kwa sababu amezaa mtoto. I know deep inside wewe mwenye unaongea vibaya, pia wewe unataka mtoto na Mwarabu, you understand? But it's good thing you keep to your leg close. It's okay, you understand? But mtu mwenye amefungua miguu yake usianze kumfanya afike anaanza kufeel mdhaifu, anafeel yeye ndio mbaya, wewe ndio the queen, wewe ndio mtu mwenye unaweza jikeep wewe clean baby girl. Nobody is clean. Tulikuwa Kenya, Kama wewe ni clean, ungekuwa umekaa kule Kenya na baba ya mtoto na wewe pamoja kwa nyumba moja. Why are you single mother? Why are you single mother? You understand? So if anybody gets pregnant huku Gulf, don't point fingers on them. The only thing we're gonna do is just come together, help the person with mind, help the person with the words zenye tunajua, yani maneno yenye tunaelewa, you understand, than pointing fingers. Mimi nikiona mtu mwenye ni single mama amekuja huku Gulf, ameacha mtoto Kenya, anadai yeye ndio mclean. You are not clean. Unless umekuja huku Gulf na mtoto wako kuna baba ya mtoto na wewe mko bado marriage. But wewe uko in another relationship. Now you are a baby mama na unaongea bullshit. It can never be happening, you understand? So guys, stop pointing fingers to Njeri. Yeye alikuja tu hapa ana feel vibaya like a mom, she's feeling bad, and having babies sio mbaya. Saa zingine watu wengine tunakuja ku Gulf tuko kwa 30s years, you understand, tunaelekea maybe 40s. Mtu anasema ah, nimezaa mtoto wangu kwa ma 20 na nimeingia 30, niko almost kuingia ma 40s. Maybe she wanted to have a baby, you understand? If she wanted to deport, to abort, angeabort, hata angeongea, angeabort, understand? But ukiona mtu amejitolea tu yeye mwenyewe anafanya kitu na moyo yake, it's okay, just give her words, you understand? Because sio kila mtu mwenye anaelewanga vitu zenye zina happening huku nje. But ukipata mtu anakuja na at least yani apewe advice, just give her advice than pointing fingers on them, you understand? Sasa mwachanga hiyo tabia ya kuongeanga vibaya, things like that. Alafu kitu ingine, ukiona kama wewe hauwezani na ku bring things outside, yani uwezani kuleta hiyo shida yako hapa online watu wakusaidie, just go to the embassy. Hakunanga embassy yenye haijui option, you understand? Go to the embassy. Najua unajua penye embassy iko. Take yourself to the embassy. Uliza mtu wa embassy, niko na mtoto ni hivi na hivi. Yeye ni mtu mwenye anaelewa law, atakupea feedback, atakwambia okay, umepata mtoto ni hivi na hivi, baba ya mtoto ako hivi ni hivi na hivi, atakwambia, you understand? Hakuna mtu mwenye anakuja hapa ana feel huruma, na hakuna mama mwenye anataka kuacha mtoto wake nyuma, you understand? She feels so pain, you understand? But sometimes wanasemanga ukikuwa in a good terms, vile yeye amesema yeye na baba ya mtoto they are good terms, she can still come back home, you understand? Na kama baba ni mzuri, one day ataachilia mtoto pia akuje, ama one day kama ni chali mwenye anapenda msichana atamwambia okay, nimekutengenezea visa 1 2 3, you can come and see what and see your son, ama see your baby girl, understand? Ama utapata mtu mwingine ni mzuri anakuambia ona, huwezi kuja Saudia tena na mimi wewe uko Kenya, fanya hivi, tukutane to another country. Saa zingine Dubai is actually the same place, that simple place that watu wengi hukutania, especially those people that in long distance things. So utapata tu kama ni baba mzuri ama ni Mwarabu mzuri, utaona tu anakuambia ah, tupatane Dubai, come see your baby, something like that, understand? Ama yeye mwenyewe afunge safari akuletee mtoto, things like that. So things always tunakuanga na zile ideas, but saa zingine tunaogopanga, tunaogopa ku lose our kids. It's not easy a mom to lose a kid. Na kama uko hapo unaongeleanga vibaya Kemboi ama mtu mwenye ako kwa contract amezaa mtoto Gulf, it's high time we stop it. It's high time we concentrate on building and try to make those people that doesn't know to learn. Mimi na wewe tumetoka Gulf hatujazaa watoto, doesn't mean sisi ni clean, hapana. Doesn't mean sisi hatujapanua miguu, hapana. Maybe we had our own minded, ama maybe haikuingia. Hakuna mtu mwenye anataka kuzaa mtoto poindi, kila mtu anataka kuzaa mtoto poindi. So let's stop abusing things that are not there. Tafadhali, it's high time we change our narratives. It's high time we concentrate with something that is at least good to build than matusi. Matusi haisaidii. You understand? Because me, the first time I saw this video, nilijiulizanga tu, ah, Haina haja nitusi huyu msichana, haina haja nimwongelee vibaya ama nimcheke, because as for me, I have my own bad ways, you understand? So let's just stop. Tuwache. It's high time tuwache, watu wangu. You understand, baby girl? Yeah. And Susan, just say sorry to our baby girl. Just say sorry. You are not clean. Sasa kwa sababu wewe ndio uko pale unaongeanga, unasema eti ah, ndani huko, kwa nini ulipanda mguu? Come on. Rubbish. That's actually rubbish and total rubbish. It's high time we make another content. High time we start loving each other. Sababu kwa content tu ni Kemboi eti ni mbaya. There's nobody who is bad. Sawa sawa?